Blanketi katika shule ya watoto wenye mahitaji spesheli ya Hills jijini Nakuru. Akizungumza baada ya kupokea msaada huo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Lucy Kihoto amesema kuwa wazazi wenye watoto wasiojiweza hawafai kuwadunisha watoto hao na badala yake kuwatafutia usaidizi.
Our mode of language, yeah, on the table.
And in a small way, this is what we have done for them, and we believe this will go a long way in keeping them warm, especially during the cold winters.
My name is Lucy Kihoto. I'm the principal of Nakuru Hills Special School for the Mentally Handicapped, a school that has a population of 209, all with different disabilities. Talk of autism, mental handicap, emotional behavioral disorder, the learning disorder, and even the physical and multiple disabled. I'm very happy this day that we have Kenya Ports Authority coming in and giving us bed covers. You will all agree with me that this season has been very cold. And when we have such beddings and we have such a group coming in, we are really humbled and we lack words, in fact. Wazazi wengi bado wana ile taswira kwamba wanafunzi ama watoto wao aidha pengine ni uchawi, ni urogi na hawafai pengine kupelekwa mahali pale, ama wanaona kama ni liability hata kumleta shuleni. Naomba tu kwamba wazazi walio na watoto walemavu mahali popote walipo waweze kuwafungua, kwa sababu watoto hawa wameumbwa kwa njia ya kipekee. Kwa hivyo tuwapatie moyo na wasiwafiche watoto. Learning at their own time. So you
Namna kwenye spoti, timu ya Rugby on the Road.